Wapendwa watazamaji, tunaalikwa pia na Baba Askofu Mkuu kutafakari yafuatayo kuhusu ujenzi wa seminari ya Familia Takatifu ya Mwendakulima, Jimbo la Kahama. Baba Askofu Mkuu anasema katika tafakari ya Jumapili ya misioni ya mwaka jana 2020, tulialikwa na kuelezwa kuwa Baraza la Maaskofu linalo jukumu kubwa la ujenzi wa seminari mpya katika jimbo la Kahama ambayo inaitwa Seminari Kuu ya Familia Takatifu Mwendakulima. Tunapenda, anasema Baba Askofu, kuwa anapenda kuwashukuru sana kwa sala na ukarimu wenu wa hali na mali ambao umesaidia katika kuanza na kuendeleza ujenzi wa seminari. Anasema tunaalikwa tena kwa ujenzi wa seminari yetu, maana kuna uhitaji mkubwa katika ujenzi wa seminari hiyo. Anatualika akisema waamini wote na watu wote wenye mapenzi mema tunaalikwa kuchangia ujenzi wa seminari yetu. Kwa kutaja baadhi tu ya mahitaji, bado tunahitaji vyumba vya madarasa, mabweni ya seminari, nyumba ya kuishi watawa na mapadre na mahitaji mengine mengi. Baba Askofu anasema tunatanguliza shukrani za dhati kwa wote watakaochangia kwa ukarimu mkubwa ujenzi wa seminari hii. Anaendelea kusema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Ananukuu kutoka Luka sura ya 10 aya ya 2. Anasema waseminari wanaolelewa katika seminari hii ndio wahudumu wetu katika siku za usoni. Hivyo kila mmoja wetu aone anawiwa kuandaa sehemu ambayo watumishi watakaohudumia shamba la Bwana wanatayarishwa. Mwisho, Baba Askofu Mkuu anatoa shukrani kwa mchango ambao ulitolewa mwaka jana, na wakati huo huo anatoa mwaliko. Anasema tunachukua nafasi hii kuwashukuru wote waliotoa ukarimu wao kuchangia kutegemeza miito mitakatifu mwaka 2020. Ukarimu huo ulipokelewa Roma katika mfuko wa pamoja, na kama vitabu ambavyo vimesambazwa vinaonyesha ukarimu huo ulikuwa mzuri. Baba Askofu anaendelea kutualika hata mwaka huu kwamba tuchangie mfuko huo licha ya kuwa na changamoto mbalimbali za korona. Zaidi, Baba Askofu anatoa asante kwa majimbo yote ya Tanzania, mashirika ya kitawa, taasisi za elimu ya juu, seminari zetu ndogo na kubwa, watu binafsi na wote wenye mapenzi mema kwa ukarimu wao. Anasema tunawaalika tena tuchangie kwa ukarimu ili kutegemeza miito mitakatifu, maana mahitaji ya kanisa yanaongezeka mwaka hadi mwaka. Mahitaji ya seminari za majimbo na nyumba za malezi ya kitawa na taasisi zinazohitaji kusaidiwa kupitia mfuko huu wa uinjilishaji zinaongezeka. Hivyo Baba Askofu anasema tunawaalika tutoe kwa ukarimu wetu ili kutunisha mfuko huo wa pamoja ambao unasaidia Baba Mtakatifu katika uinjilishaji ulimwenguni, hasa katika nchi zetu za misioni. Anaendelea, tunawaalika wale wote ambao hawajaweza kuchangia mfuko wa pamoja waone hitaji hilo la kuchangia mfuko huo ili tuweze kumsaidia Baba Mtakatifu kupitia mashirika haya ya kipapa na ili aweze kutegemeza makanisa ya nchi zetu za misioni. Anasema tutambue kwamba nasi pia tunafaidika na matunda mema ya mfuko huu. Mwisho Baba Askofu anasema asante na Mungu mwema awabariki na kuwarudishia mara mia kwa ukarimu wenu. Anasema heri nyingi za sana za sherehe ya Pasaka ambayo tunaendelea kuiazimisha, na anawatakia utume mwema, na anasema wenu katika utume wa kimisionari, Askofu Mkuu Damian Dallu, askofu wa Jimbo Kuu la Songea na rais wa Tume ya Kimisionari ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Wapendwa watazamaji, aliyekuletea ujumbe huu na tafakari hii ambayo ameitoa Baba Askofu Mkuu wa Songea Damian Dennis Dallu ni mimi Padre Jovitus Francis Mwijage, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.